Mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku ya Jumatatu tuna masuala mengi ambayo sisi hujadili hapa. Wewe mtazamaji ukisema mgeni ni yupi, tunakuletea hapa, tunamhoji na vile vile tunazungumza mazungumzo ambayo yanakuathiri wewe na viongozi kule mashinani na Wakenya kwa ujumla. Hii siku ya leo tunaye gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, yeye pia ni mwenyekiti kamati ya fedha kwenye baraza la magavana hapa jijini Nairobi, lakini sasa yuko kwenye kaunti ya Kakamega, tunaungana naye. Karibu sana gavana hapa NTV tena. Mara ya mwisho tukizungumza kuko na mafuriko. Sasa sijui Kakamega kuna mafuriko imeanza, sababu watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba huenda Kakamega ikaathirika.
Kakamega tuko sawa, hatuna mafuriko, lakini tumejiandaa vilivyo, tukishirikiana na serikali kuu na pia shirika la Msalaba Mwekundu, ili chochote ambacho kinaweza tokea kulingana na mafuriko tuko tayari, lakini hivi sasa hatujapata mafuriko yote hapa Kakamega.
Kuna wale ambao wanasema kwamba ni kana kwamba kaunti nyingi zimepatikana bila kujitayarisha. Tumeona Mombasa kulikuwa na mafuriko, Mandera kuna mafuriko siku ya leo, Wajir kuna mafuriko, Garissa vile vile. Kumeshuhudiwa mafuriko kwenye kaunti nyingi. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kama baraza la magavana mlijadili swala hili la mafuriko na mlitenga pesa kivipi?
Kama baraza la magavana tulijadili pakubwa swala la mafuriko na tukasemezana ya kwamba ni vyema kila gatuzi jiandae, na sisi kama gatuzi la Kakamega tumejiandaa vilivyo. Tuko na idara ambayo inashughulikia mambo ya majanga na pia tumetenga pesa za kutosha karibu milioni 120 ili itakapokuwa na hiyo shida ya mafuriko tutashughulikia pakubwa. Na pia tumeambia ndugu zetu na dada zetu wa kaunti zingine ya kwamba licha ya serikali kuu kusema ya kwamba hakutakuwa na mafuriko ya kiasi ya juu, waendelee kujipanga vilivyo ili itakapotokea kama kule Mombasa pia kumekuwa na kule Wajir, wakuwa wamejipanga sawa sawa. So mwito wetu kama gavana kwa magavana wengine ni kwamba mambo ya mafuriko lazima kila kaunti iweze kujipanga sawa sawa, ili itakapotokea tusiwe na zile lawama ama upotezaji wa mali kulingana na hiyo shida ya mafuriko.
Gavana, jana gavana wa Mombasa amesema kwamba kuna pesa ambazo mlikuwa mnasubiria kutoka kwa serikali kuu. Je, kaunti ya Kakamega mmepokea hizi fedha?
Kwanza kabisa hakuna zote ambazo kutoka kwa serikali kuu. Ndiposa nikasema hapo mwanzoni ya kwamba kwa sababu tunajua mambo ya pesa kutoka kwa serikali kuu huwa inachukua muda, ilikuwa vyema kila gatuzi iweze kujipanga sawa sawa ili kujadili ama kufanya vilivyo mambo ya kudili na mambo ya majanga. Na serikali kuu ikichelewa kuleta pesa hiyo itasaidika kwa makaunti tofauti kujipanga vile Kakamega tumejipanga kwa kuweka shilingi milioni 120.
Sasa gavana, idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kwamba kwenye kaunti yako huenda kukatokea maporomoko ya ardhi na imewataka watu ambao wako kwenye sehemu hizi waanze kuhama. Je, kwenye kaunti yako wakazi wako wameanza kuhama kutoka maeneo ambayo ni hatari?
Hawajaanza kuhama, lakini ningependa tu kuhakikishia wananchi wote na wakazi wa Kakamega ya kwamba sisi tumejiandaa, tunashirikiana na vile nimeeleza hapa awali na shirika la Msalaba Mwekundu na pia kuadharisha wananchi wote itakapokuwa na jambo kama hilo, tuko tayari ili watu wetu waweze kupelekwa mahali ambapo ni pako na usalama. So kitu ambayo tumesisitiza ni kuwasamisha waamini wananchi, mambo ya uporomokaji ikitokea, hatuko tayari kudili na jambo kama hilo. Huwezi anza kuambia watu kuhama kama hujapata ile shughuli ama ile janga la uporomaji.
Shukrani sana. Sasa gavana, sababu tunazungumzia masuala ya kaunti, kuna masuala ambayo wiki jana umeyazungumzia kwa ukaribu sana. Unasema kuna hela ambazo serikali kuu ilikuwa igatue masuala tofauti tofauti kwenye kaunti, na kufikia sasa bado serikali haijagatua masuala hayo.
Unasema kuna zaidi ya bilioni 275 ambazo bado zimebaki na serikali kuu kutokana na kukosa kugatua masuala haya. Masuala haya ni gani ambayo unazungumzia kwa ukaribu sana, sababu wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha kwenye baraza la magavana?
Kwanza kabisa ukiangalia katiba yetu, tuko na ile inaitwa Schedule 4. Kuna mambo kadhaa ambayo hajagatuliwa mpaka hivi sasa. Ukienda kwa upande wa barabara, barabara zote ambazo ziko kwa kaunti, barabara za murram zote nitakana zifanywe na mashirika ya ugatuzi, bado hazijagatuliwa mpaka hivi sasa. Ukienda upande wa maji, kazi ambayo imegatuliwa ni kidogo, karibu asilimia 80. Ukienda upande wa elimu pia, shida zote ambazo tunapata hapa mashinani, shule za upili, shule za msingi, zote zinahitaji zikuwe kama zimegatuliwa. Hivi sasa tunashughulikia county polytechnics na shule za chekechea. Ukienda upande wa kilimo, mambo ya kununua mbolea inatakana ikuwe imegatuliwa, lakini hivi sasa bado inafanywa na serikali kuu. Upande wa afya kuna zile primary health care, hiyo yote inatakana ikuwe imegatuliwa, bado haijakuwa imegatuliwa mpaka hivi sasa. Ndiposa ile shirika ambalo linashughulika na mambo ya kugatua zile activities inaitwa IGRTC, ilifanya kufanya ile costing na wakapatiana figa ya bilioni 200 na ambayo tunatarajia serikali kuu kushughulika ili mwaka ujao, vile rais alisema, vile alihudhuria kongamano la magavana kule Uasin Gishu, atahakikisha zile kazi zote ambazo hazijagatuliwa zimegatuliwa mwaka ujao. So tutaendelea kufuatilizia kama baraza la magavana.
Sasa swala kama la chekechea, kuna wale ambao wanasema fedha zinastahili kutoka kwa serikali kuu. Je, makaunti mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi wa chekechea wanaendelea na masomo?
Swala kama la chekechea ni mojawapo ya zile kazi ambazo ilikuwa baada ya kugatuliwa kuja katika gatuzi zote, pia tupate pesa ambazo zitafanikisha utendakazi, kujenga madarasa na pia kununua vifaa ambazo wanafunzi watakana watumie. Ndiposa tunasema serikali kuu ikiwa itatilia mkazo kugatuliwa kwa kazi tofauti, pia wafuatilizie na kuleta pesa. Chekechea ziligatuliwa lakini pesa hazikukuja. Ndiposa ukiangalia katika ile allocation yetu, bado tunaweka pesa katika usomi wa chekechea na infrastructure ya shule za chekechea, lakini tutazidi kuuliza serikali kuu kutolea pesa ambazo zinaweza saidia kufanya full implementation ya shule zetu za chekechea.
Governor,
Pia tuko na masuala kama library services.
Endelea.
Masuala kama library services iligatuliwa, lakini pesa bado hatujapata kutoka kwa serikali kuu. Hiyo ni mojawapo ya zile section ambazo tunasema ikiwa serikali kuu iko na ile commitment ya kugatua kazi zote ambazo zinatakana zikuje kwa serikali za ugatuzi, jambo linatakana lifuate pia ni pesa ambazo zinaweza kufanikisha kazi kama hizo.
Governor, kuna wale ambao wanasema kwamba fedha hizi mkipewa ni sawa, mtapewa fedha hizi lakini mtaweza kuzimudu masuala haya yote yakigatuliwa, mtaweza kuyamudu? Ukiangalia swala kama la afya limekuwa likipeleka mbio sana kaunti tofauti tofauti. Wakenya wanajiuliza mtamudu kivipi?
Jambo ambalo ningependa kuhakikishia Wakenya ni kwamba tukipewa zile pesa na yale majukumu yote ambayo yanahitaji kugatuliwa, sisi kama gatuzi 47 tuko na uwezo wa kumudu yale majukumu yote, kwa sababu jambo la kwanza tutaweza kufanikisha infrastructure.
Pia watendakazi wataweza kutoka katika serikali kuu, wale professionals. Tuko pia na program ambayo tutaweka kambambe ili kuhakikisha yale majukumu yote ambayo yamegatuliwa, bora tupate pesa ambayo inaweza kufanikisha yale majukumu. Hatuna wasiwasi wote, tunaweza kuamudu yale majukumu yote.
Lakini wale ambao wanasema kwamba swala la afya limewapeleka mbio sana, mungetaka swala hilo lirejeshwe kwenye serikali kuu kama vile wataalamu kadhaa wamekuwa wakiipendekeza?
Ndugu yangu, swala la afya, shughuli ambayo tunasema ni majukumu yetu kulingana na utendakazi wa serikali za ugatuzi. Tukipata pesa za kutosha itatuwezesha kuleta wataalamu. Shida ambayo tuko nayo, wamegatua majukumu tofauti tofauti kama swala la afya. Tuko na expectations mingi sana, lakini pesa ambazo zinatoka kwa serikali kuu hazitoshelezi yale majukumu. So sisi kama magavana za 47 tunataka serikali kuu ikiweza kugatua yale majukumu ilete pesa za kutosha ili zituwezeshe kuandikisha kazi wale madaktari, wale maprofessionals, wale wataalamu ambao watawezesha kufanya shughuli hizo. Ndiposa nikasema wafuatilizie hiyo kamati ya IGRTC ili kufanikisha ugatuzi wote wa majukumu ambayo inatakana yagatuliwe na pesa zitowe kwa serikali kuu zikuje hapa ugatuzi. Hiyo tutaweza kufanikisha majukumu yote.
Sasa sijui kama serikali mkiwauliza kwa nini wanaendelea kushikilia majukumu haya ambayo yanastahili kuwa ya kaunti, wamewaelezea?
Ukiangalia commitment ya rais tukiwa kule katika kongamano la magovernors Devolution Conference ambayo ilifanyika mwezi wa Oktoba, ilikuwa mwezi wa 8 kule Uasin Gishu. Rais alisema ya kwamba atafuatilizia apewe miezi 6 ili ile kamiti ambayo inashughulika na mambo ya ugatuzi iweze kufanikisha shughuli zote. Atapeleka kwa cabinet yake ili aweze kupata ile approval, alafu mwaka ujao serikali za ugatuzi zitaweza kupata majukumu yote ambayo bado yanafanywa na serikali kuu. So sisi tunangoja, anajua ile shirika la IGRTC ambalo linashughulika na mambo ya kugatua majukumu yote ilifanya kazi yake, ikapatiana ile costing ambayo inatakana igharimu bilioni 285. Serikali kuu ikiwa na ile mpango wa kufanya ugatuzi na kugatua majukumu yote na kuweka pesa kwa budget ya mwaka ujao, hatuna shaka sisi kama kaunti tunajipanga vilivyo ili tuweze kufanikisha majukumu hayo.
Tusalie na masuala ya kaunti. Tumeona gavana wa Meru hivi majuzi amefikishwa na ameondolewa mamlakani na kisha akanusuriwa na seneti. Je, kama baraza la magavana mna wasiwasi kuhusu kutolewa na kung'atuliwa mamlakani ovyo ovyo vile ambavyo maseneta walikuwa wanasema kwa magavana?
Ukiangalia ile jambo la kunusuriwa kwa gavana wa Meru ambaye ni Mwangaza Kawira, ilikuwa siasa kule Meru ambayo ilikuwa inafanywa kule, na mimi kama mmojawapo magavana nashukuru sana seneti kwa sababu zile program zote ambazo walikuwa wameleta, yale mashtaka yote ambayo yalikuwa yameletwa na County Assembly ilikuwa haina msingi wowote. Ndiposa magavana tunasema lazima sheria itungwe sawa sawa ili shughuli yote ya kutoa gavana kwa kiti ikuwe inafuata zile conditions ambazo zinaweza kwa kisheria. Hatutaki watu kutumia siasa, kutumia ma MCAs ili kusettle political scores kama vile tuliona kule Meru. Lakini pia ni changamoto ambalo tumepewa kama magovernors. Bora ufanye kazi, utende kazi ukifuatana na sheria, huwezi kuwa na wasiwasi wote kulingana na ugatuzi na pia utendakazi wa governors na ushirikiano mwema na MCAs wakiendelea kufanya kazi yao ya oversight.
Hatuna wasiwasi wowote.
Gavana, kuna wale ambao wanasema wawakilishi wa wadi wana nguvu sana za kuwang'oa magavana, na Okiya Omtatah amefika mahakamani kusema kwamba nguvu hizo ni nyingi sana, zinastahili kuondolewa na kuwe na sheria kama ile ya kutomtoa rais mamlakani. Ungaunga mkono swala la kutotoa magavana kabla ya miaka 5?
Hapo sisi kama gavana zote tunaunga mkono, kwa sababu ukiangalia sheria kwanza ya kutoa mbunge, huwezi asilisha ombi lolote katika Senate kama hujamaliza karibu miaka 2.5. Hakuna vile unaweza toa mbunge, hata rais huwezi kumtoa kabla hujamaliza miaka 2.5. Ndiposa nikasema lazima sheria iweze pia kuwasaidia magavana wote ili kuzuia wale wakilishi wa wadi kutumia mamlaka ambayo wako nayo kikatiba vibaya. Ndiposa katika ile kamati ya maridhiano tulipatiana ombi letu waweze kuangalia sheria, watunge sheria kambambe ya kusaidia magavana wote, ili ukitaka kutoa gavana lazima tukue na muda na pia yale mashtaka yakuwe ambayo yako na uzito, sio kutumiwa siasa I mean kutoa governors hapo, kwa sababu hiyo ndio tunaona makaunti zingine zinatumia. Kwa hivyo kutunga sheria ambayo itasaidia,
Lakini kuna kaunti, gavana, kuna kaunti ambazo kumeripotiwa ufisadi wa hali ya juu, na Wakenya wanasema kwamba iwapo gavana hatachukuliwa hatua sasa hivi, huenda baada ya miaka 2 kaunti itakuwa imefilisika.
sheria ndio kitu ambayo itasaidia governors. Ndiposa nikasema ikiwa wale wakilishi wadi wako na ushahidi wa kutosha, sio mambo na propaganda ama zile story ya social media. Ikiwa wako na ushahidi wa kutosha, wanaweza ashilisha ombi lao katika seneti. Lakini ukiangalia ile threshold ya kutoa magavana ziko chini sana. Ukiangalia threshold ya kutoa member of parliament iko juu. Huwezi tupeleka ombi la kutoa member of parliament kama hajamaliza miaka 2.5. Lakini ikiwa tuko na ushahidi wa kutosha, pia ni jambo ambalo wale wakilishi wadi wanaweza kutumia ili kuachilisha ombi lao, na najua gavana ambao wako na kesi kama hiyo pia wanaweza kujitetea katika seneti.
Sasa gavana, tuingilie swala ambalo ni la kitaifa na swala ambalo huenda likaathiri sana kaunti. Tumeona Kenya Kwanza na Azimio wamekuwa kwenye mazungumzo hapa Bomas, na inaonekana ni kana kwamba mazungumzo hayo huenda yasiendelee vile kauli ambazo zimetolewa hiyo jana na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa na vile vile Kalonzo Musyoka. Je, kwenu nyinyi magavana mna wasiwasi iwapo mazungumzo hayo yatasitishwa?
Kwanza kabisa sisi kama gavana hatuna wasiwasi wowote. Tuko na imani ya kwamba yale mazungumzo ambayo yanaendelea yatanawiri. Lakini kwa bahati mbaya ikiwa yale mazungumzo yanaweza kukatizwa, pia tuko na imani ya kwamba tunaweza pata suluhu la kuweza kufanikisha shughuli ambayo ilikuwa inatakana ifanywe pale awali. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, tuko na imani ya kwamba kila kitu itaendelea sawa, na pia tuko tayari kwa lolote ambalo litatokea kule juu. Lakini jambo ambalo ningependa kusisitiza ya kwamba ikiwa yale mazungumzo yatakatizwa, haitaathiri shughuli zetu hapa ugatuzini hata kidogo.
Lakini kuna kaunti ambazo zimekuwa zikiathirika sana. Kuna kaunti zile za Nyanza, baadhi ya kaunti za Magharibi, hapa kaunti ya Nairobi zimekuwa zikiathirika sana wakati wa maandamano. Mnaogopa kwamba iwapo mazungumzo yatasitishwa, maandamano yatarejelewa?
Ukiangalia msimamo wa magavana wote, mambo ya maandamano hiyo sio suluhu la kudumu. Na this time round hata baba alisema lazima utatumia mbinu tofauti, kwa sababu ukiangalia shughuli ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa na utata, lakini maandamano sio suluhu ya kudumu. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kusema tuko na imani ya kwamba yale mazungumzo yatafua dafu.
Lakini kwa bahati mbaya, ikiwa haitaendelea, pia tuko na imani viongozi watatumia mbinu tofauti ili kuleta maelewano, na sio lazima kutumia maandamano.
Gavana, kuna wale ambao wanasema kwamba ni kana kwamba serikali kumekuwa na unafiki. Kuna wale ambao wanaunga mkono mazungumzo na kuna wale ambao wanapinga, hasa viongozi pale kileleni. Unahisi serikali haijakuwa kwenye mazungumzo kiukweli?
Mimi nitaongea kama gavana kwa sababu pia sisi tuko na msimamo wetu. Tulipatiana maombi katika kamati la mazungumzo, na mimi nitaongelea mambo ambayo itasaidia ugatuzi. Tulisema kama magavana ya kwamba serikali kuu ni lazima iongeze pesa kutoka 15% hadi 45%, pesa ambazo zinakuja katika serikali za ugatuzi. Haya ndio mambo ambayo tutafuatilizia, kwa sababu kama governors pia tuko na msimamo wetu. Wananchi pia walipatiana maoni tofauti, walimu walipatiana maoni, kina mama walipatiana maoni, na sisi kama magovernors, hayo ndio mambo ambayo tutafuatilizia, haswa mambo ya kuhakikisha ugatuzi unanawiri.
Gavana, sababu naelezwa muda wetu uko karibu kumalizika, turejee hapa kwenye kaunti yako ya Kakamega. Mapema leo nimeona ukikimbia, sijui mlikuwa mnakimbia mkielekea wapi mkiimba nyimbo. Mwelekezi wangu Kio utanipa hizo picha. Mlikuwa mnaelekea wapi gavana?
Leo ilikuwa ile siku ambayo kawaida yangu huwa nakutana na wananchi baada ya kupatiana contracts tofauti tofauti. Nilikuwa nafanya inspection kule town kwa sababu wananchi lazima pia wajue wanao wanafanya nini. Tulitembea town mzima tukifanya inspection ya projects tofauti tofauti. So baada ya kufanya ile inspection, kwa sababu wananchi wa Kakamega wananipenda, wakasema wacha tusindikishe gavana kwa ofisi katika ile style yetu ya kusherekea kuwa kwa pamoja, ndiposa wakakuja na ile isukuti ambayo ni jinji moja ya kusherekea gavana wao ambaye ni mchapakazi. So haikuwa ni mbio, lakini ilikuwa ni kusherekea tu uhusiano bora ambao niko nao na wananchi wa Kakamega, kwa sababu kutembea town ni kitu ambayo wanafanya kila wakati, na watu pia walikuwa na furaha kukutana na gavana wao ambao najua tunapatiana support ili kufanikisha shughuli za town hapa. So hiyo ilikuwa shughuli ya leo, public participation na pia kufanya ile project inspection ambayo nilikuwa nafanya katika gatuzi letu hapa, haswa katika wakilishi bunge wa Lurambi.
Gavana, mwaka huu sababu unakuja kutamatika, ukitamatika wenyeji watakuwa nawe mwaka mzima tangu uchaguliwe kuwa gavana. Ni kipi ambacho unawafanyia kwa hivi sasa wenyeji wa Kakamega?
Kuna mambo kadhaa ambayo nafanyia wenyeji wa Kakamega. Kwanza niko na nguzo zangu sita. Kwa upande wa afya, tumeweza kununua madawa katika hospitali zote kuanzia za zahanati hadi level 4 mpaka level 5. Jambo la kilimo tumeweza kuwapatia mbolea, na pia tuko na mpango wa kuongeza mbolea mwaka ujao ili tuweze kufukuza janga la njaa hapa Kakamega. Kwa upande wa elimu tunaendelea kujenga shule za chekechea, tunapatiana furniture kule, na pia walimu ambao wanafunza shule zetu za chekechea tumeweka kwa mfumo wa permanent and pensionable, na pia tunaendeleza kupatiana bursaries kwa watoto wetu. Mwaka ujao nimeongeza bursaries kutoka shilingi milioni 120 hadi milioni 240. Kwa upande wa vijana tunaendeleza Governors Cup ambapo tutakuwa na mchezo wa miguu kwa vijana na wasichana. Tuko na rugby, tuko na volleyball, na kutakuwa na finals ambazo zitafanywa katika mwezi wa Disemba, na finali yenyewe ambayo itakuwa kilele cha Governors Cup itakuwa tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka ujao. Na pesa taslimu zote ambazo zapatiana ni shilingi milioni 10. Kwa hivyo nakaribisha vijana wetu Waweze kukuja hapa ili waonyeshe talanta zao tofauti, kwa sababu tuko na scouts ambao pia wanaangazia zile talanta zote ambazo zinafanikishwa hapa katika Governors Cup.
Naam. Shukran sana.
Tuko pia na shughuli tofauti ya kusaidia kina mama wetu kibiashara na mambo mengi ambayo tunaelekeza ili watu wetu wa Kakamega waweze kufeel gavana wao katika mambo ya uwekezaji, upande wa barabara tunajenga barabara na mambo mengi ambayo pia naweza kuelezea katika siku nyingine.
Naam. Shukran sana gavana kwa muda wako kutengea nafasi kuzungumza masuala ya kaunti na haya ya kitaifa. Shukran sana Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ambaye siku ya leo ameketi kwenye kigoda chako. Mtazamaji, shukran sana kwa kutazama NTV jioni na vile vile kigoda chako usiku wa leo. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, uwe na usiku mwanana na taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3, kwa hivyo usiende mbali.
This is NTV.
We've got